Pardon, tusikilizane. Tusikilizane kwanza. Tusikilizane. Wandugu wapendwa, nipe muko naona. Unaona kila siku jamaa yangu tujo iko na malizika, jamaa yangu kila siku. Sijui kama nilifanya nini mwi dunia hii. Hapana, hapana, hapana. Na najua mwenye iko nafanya hii. Haiko mwingine ni ndio jamaa yangu tu ndio mwenye tumaliza hivi. Haiko mwingine. Vyote vinalipiwa hapa chini ya jua. Vyote vinalipiwa hapa. Angalia hii vyote hapa pote. Nawaza na hatutapata tena maziko kwa sai au magharibi. Juu tunachunga wengine tena bawili beba na kufa ule mwana.
Zuena dada, Zuena. Zuena, niko hapa Zuena. Siku mingi na kuchunga dada.
Mbele mbele mbukayu mko hapa
Limbongi.
kweja
Limbongi.
njo vile muko tu hivi hivi mko mashiku bweja
Limbongi. Unanilamusha na nalala na dada yangu.
mlamuke keli mbukayu iko hapa mbukayu
Mabele.
Bukayo.
Pesa.
njo vile muko
Bukayo.
Mimi huyo hapa.
njo
Bukayo. Zuena haiko. Nishamsemesha lamuki Zuena. Zuena, Bukayo huyu hapa. Ulisema ni rafiki yako. Iko anakushauria mingi Zuena. Bukayo huyu hapa. Bukayo, lamusha Zuena. Zuena, Bukayo iko hapa.
Limbongi. Limbongi.
mbele mbele mbele
Bukayo, lamusha Zuena.
Mabele.
mbele msikie mbele njo vile muko hapa
Mabele. Naomba nisikie kwanza Mabele. Lakini Mabele utaendelea mpaka siku gani lakini? Kumbuka Zuena shakufa. Na wewe sina kurudia. Unasikia? Na please. Mimi nilikuwa nimekuletea chakula mle ndani kule. Unaona? Paski mimi niko kule chini, paski mimi na mimi kwa matatizo makubwa sana. Nitoka kule chini kwa najiba na kuya huko nikuangalie.
Zuena.
Zuena hawezi lamka tena.
Bukayo. Nikule, nilale mnyumba, nani atanilamusha? Macho yangu inaenda.
mbele mbele lamuka
Macho yangu niendaka.
Mabele.
mbele lamuka
Usikate tamaa kabla ya kufa. On sait jamais mtu haiwaki. Ni wangapi walikuwa na matatizo vile ya kwako kushinda hata ya kwako. Lakini wanaendelea kuishi.
Hapana. Zuena. Zuena. Lamuka dada, Mabele iko hapa. Ulisema mwisho Mabele unafurahia. Siku utasoma, ukimaliza masomo utamsaidia Mabele. Ache kuhangaika kwa maana.
Mabele, Mabele, usikate tamaa kabla hujafa hujaumbika ndugu yangu. Ni wangapi walikuwa sasa vile wewe hivi lakini wako na maisha sawa.
Hapana, sio ya kwangu.
Mabele, sie tuko hapa hivi, tutakusaidia.
njo vile muko mdepu mashiku yote mukuli hata njo vile
Simama kwanza. Simama kwanza.
Hapana.
Mabele, simama kwanza.
Hapana, mwende. Siwezi kakula nimwache dada. Wala mlete chakula tukule pamoja Zuena.
Sasa utakulia
mshakufa mbele mshakufa.
Zuena iko mundani. Zuena iko mundani. Mumutoe Zuena.
Mabele.
SHUVYO, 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 SHUVYO sibulo.
Hivi kaka, uko mnini lakini? Eh? Maana hii magumu tu kwamo hapa, wewe uioni? Kaka.
Kusema kweli dada, mtanisamehe sana. Paske mimi nilikuwa naenda kwa makwabo Mabele. Mabele depuis dada yake Zuena akufe mpaka hivi Mabele haiko sawa. Nyumba ni amua nitoke hapa niende kwa kumwangalia kwanza. Mabele kuna siku kama ngapi akuli Mabele. Unaona? Ndio nitoka hapa nikae kumwangalia dada.
Demai, njebe niko nakwambia kila siku niko nasema juu ya kaka yako. Hivi ausikia hata haya kweli eh? Hapa hivi piko watu ngapi hapa? Mko naendelea kuzika mfamilia yenu mtu umoya kila siku eh? Kisha Zuena mtu umoya tu njo tume unaacha watu wote hapo nde kwao. Huyo wewe na Mabele munachanga nini kwanza? Eh?
Kakangu na huyo Mabele. Mtu mwanakufisha dada yake. Sie watu ngapi tunakufisha hapa? Eh? Bamuyomba bashangazi banani. Atuyafa 3 jours depuis tuzikie. Atuya nao hata maji. Ushaanza zerera. We ule manake bakone mulogo bakone kama wapi? Kaka.
Dada mtanisamehe sana.
Na isitoshe maiti ya Muyomba beko wanaleta sange itafika leo. Unasikia? Lakini wewe kwako unaona tu ni ya maana, yani unaikamata tu kwako ni kawaida, si vile? Ah, unaleta haya sana kakangu.
Mara nataka kuniambia maiti ya Muyomba na iko mjia inataka kuya huku hivi.
Ndio.
Ndio nilikuwa toka kusema kila siku. Niko kwambia kaka yako na Zuena. Ah.
Ah. Dada mimi no.
Unakosa mtoto mdogo kakangu.
Ah, dada mimi naomba unisamehe sana. Paske kusema kweli mimi nachanganyikiwa.
Zuena.
Poa, beko nakutafuta huko.
Mara nataka kuniambia shangazi kwa kule vile
Wewe Zuende.
Bote beko kule.
Na Muyomba.
Na mfyoto sonda kulota Yesu utajitetea wewe peke.
Fanya haraka.
Zuena, Zuena, Zuena.
Maki papa alitomboka sana.
E ni nini? Uko shina na tujuvi hapo Zuende kulota Yesu utajitetea. Nchoke nilikuwa toka kusema hiki deba. Nchoke nilikuwa nakwambia kila siku.
Kaka nakosa mtoto mdogo, mtoto mdogo mwenyewe aoni venyewe.
Karibu.
Munafata nini? Munataka tena mkie malizia venye mnishaua, venye wanabakia. Mturudilie kule, murudie, hatuwataki hapa, mrudie. Tunachoka na bifo. Ah, munisha tutesa.
We wasema turudie, haujui tunafata nini? Wewe si unatukaribisha kwanza kisha ujue tunafata vitu gani? Ni kwanza kufokafoka tu vile.
Munafata kuana.
Ubache kwa kiti baikale tusikie bibi.
Na njoo maana biko wanatumaliza vile. Juu ya ile mahuruma yako, kama ni kufukuza tunafukuza tu.
Tusikie kwa bie batasema. Karibu, karibu.
Bwa mkuu. Unaona bibi yako anakaripa karipa sana, lakini kama sisi tunakuya hapa ni juu ya neno tu moja. Familia kweli inaishi. Tunapata magumu. Na mie gizu kanaona hapa hivi. Umu mwingine yote. Banakuwa nichonga chonga vidole, oh mie muuaji, mie ndio namaliza watu mjamaa, mie mie mie. Lakini mimi naona hivi tusibakie vile sasa vile watu wenyewe hatukuishi kwa asili. Tujue kitu gani kinatuma mujamaa hii shida inaingia hivi. Ndio maana mimi nafika.
Ile wazo natosha ya kutembea ni wazo mzuri. Kama kutembea tutatembea. Tutatembea. Lakini uwezo pia.
Problème.
Kutembea nini? Yenye mko mnatembea, yenye mnafanya mnavijua, kisha mnataka kujitilisha tu kibambazi ya kusema na mwe baba hiyo kama mlitembea.
Tulizana kwanza di. Ah.
Ona, sikia bi mkubwa, nikwambie, haiko kusema mingi njo kusikiliwa. Unasikia bwanangu anazaraulika kartie yote mzima, apite huku ni muuaji, apite huku ni muuaji, apite huku ni muuaji, mpaka na mtoto wa mtumba anakuwa anatingizika mabari ya kusema kama bwanangu anakuwa muuaji. Bwanangu atatosha ng'ombe hizi ng'ombe mbili, tutatembea tutaya kwenye hivi viko vinatokea, na kama ikikuta haiko yeye itakuwa mawili, mutatulipa wale takuwa chuma kumai vumbi kuruka. Njo kisi niko nakwambia vile bi mkubwa, hata madharau wenyewe.
Siyui ndugu yangu, siyui kama tufanye aye. Manake nasikia hivi vyote vinavunjika, roho inaluma. Niko naona hivi vyenyewe vinatufikia hivi. Ah, siavionaka mwa dunia ya Mungu. Siavionaka ndugu yangu. Sijui kama ni nani mwenye alitugusa, kama ni nani mwenye alitufanyia hivi. Hata niko nakula sikuli na lala silali, manake siyui.
Ni wote ndugu yangu, sio tufanyaye. Hauko naona hata na mimi hapa. Hii kipigo inapiga ni familia yote. Ona na mie garso wangu kisi nishangaika hapa. Garso wangu tu hivi anaanza shinda tabia ya kufanza. Tulishaenda kwa miganga yote. Kila mganga ba asilia, ba kizungu tunafika na huyu mtoto. Banasema wao batampa huyu ndio ataweza mtunza na nasikia bien. Banapasula ile bivi mbele mama. Lakini wapi? Haikamatiki.
Ni vile vile tu ni kuteswaka tu. Siyu nifanye haya, siyu ni make siyu kama nilikuwa mgeni wa nani na garso wangu. Ha?
Oji. Oji. Mkufa.
Nasema toka pale.
Mkufa keli mama.
Toka pale di.
Mimi msema keli mama mkufa.
Manake wewe uko na vifura, uko naona vifo na vifurahia.
Mimi msemi bongo mama pana mama mimi mtu wa Mungu mimi msema keli mkufa.
Bana napenda hapa bulubi wako kwenye watu viko naleta bulubi.
Keli mama mkikia simu ule mtu mvuka mai kule mkufa ule mtu miaka fanga ule mkeka tile pale ule mkufa keli.
Watu makiko na bazunguruka hapa.
Manake kila kilio ni kyako chenye na shindiaka uko nalilia. Uko naona tu vile watu viko wanalia unafurahi.
Musikilize kwanza.
Aseme nini tena na vilio nini? Aseme nini tena bandugu, aseme nini?
Mimi msema
Banduku wananitolesha mtoto. Aseme haya tena, aseme haya.
sawa. Mimi msema
Mungu Baba, nilikukosea nini Mungu? Nilikukosea nini Baba? Nilifanya nini Mungu wangu?
na bado mufunge mlango hapa, mufunge.
Familia na tatizo gani banduku?
Na bado mufunge mlango hapa, mimi naambia Mungu.
Nilikosea nini Mungu wangu? Mungu wangu mama.
Na bado mwei.
Nani atanitumia mganga mama? Nani ataongeza kioski mama? Mungu Baba.
Na bado mufunge mlango humu mwei.
Mungu Baba niangalie. Mungu Baba fariji mkuni wewe.
Mimi msema ke
Fariji mkuni wewe Baba, Yesu itatokea wapi?
Kila siku, kila siku ni matatizo, kila siku.
Kila siku, kila siku, kila siku ni matatizo ndio hapo. Siyu ya tata fanya nini? Siyui, siyui, siyui. Roho inarugula, roho inarugula. Ndakuwa mgeni wa nani bandugu tenda wapi Mungu wangu?
Baba mkuu, mie tuliingia mjamaa, tulifanya kikao na tukasema basi hivi shida inatuangamiza hivi, wewe utembee. Na ulijitolea kweli ukatembee. Sasa kule kwa ulienda kwenyewe kwenda kutafuta na kuuliza nini yenyewe unakuwa nayo sawa vile jibu. Mbona unakuwa tu unachoka choka hivi au useme? Ni nini kwenye ulitembea?
Mimi nilitembea na vyenye nilienda kusikia kule kwenye nilitembea njo yenye inanichosha mimi hivi, inanivunja kabisa mifupa. Kule bataalamu abakusema neno mbili na bauliza namuna yote neno moya tu. Neno gani hasa kenye kiko na bamaliza, iko na maliza hii jamaa yetu hii, na itaendelea kutumaliza kama tukuangalia mzuri. Ni SHUVYO.
SHUVYO? Yaani haiko tena mie ndio bali bandani wazia sema niko mchawi hapa kunitaka sasa kama ndio mchawi namaliza watu mjamaa.
Loko yangu haiko ile mawazo yenye tulikuwa nayo, njo yenye baliniambia kule. Banasema kule wataalamu waliendelea kusema hivi, katikati yetu, ndani ya jamaa yetu kuko umoya mwenye aliachaka na uwana mwenye aliuanaka, na sasa bale benye aliuia ndio biko nafatilia. Banasema kama ule akwenda kutubu, kama kwenda kutubu, si bote tutamalizika. Na ndio si bote, kila yeye ajiangalie muzamiri yake, kama litendaka vile aende kutubu.
Bwana mkubwa, mbona tutaisha? Mbona tutazika watu ba mingi? SHUVYO kweli? Habakukwambia ni nani mwenye anaenda leta SHUVYO mjamaa yetu?
Bandugu, minaogopa SHUVYO. SHUVYO butari bulozi. SHUVYO haiko bulozi. Tutamalizika. Minaogopa sana tena sana. Naogopa kweli. SHUVYO ni kitu kya maajabu sana tena sana.
Sa papa, toko sema mnasikia mwe wote SHUVYO. SHUVYO ni nini?
Mtoto, acha kusema vile, ungali mtoto kidogo. Ungali mtoto kidogo, tulize habari ya SHUVYO. Mie niliwahi kuona SHUVYO na macho yangu hii mbili, ningali mtoto kidogo. SHUVYO na malizaka jamaa mzima mpaka banafunga mulango. Hivi tunafunga sie mulango, tunaisha. Tunaisha, jamaa yetu inaisha hivi. Mulango ndio tutafungwa. Ni nani mwenye alifanya hivi kabisa mjamaa yetu? Mbona tunamalizika? Jamaa inatafunga mulango, Mungu wangu.
Bazee bananituma hapa. Tujiulize na sie babiana.
Tunaanza fanya zambi, tushakuwa watu wazima. Ndo mimi nakuya hapa tujue hii shuvyo inatokea wapi. Ha?
Bofu. Shuvyo. Shuvyo. Shuvyo butari bulozi. Shuvyo haiko bulozi bofu. Na kama ni shuvyo tutamalizika. Shuvyo haikwaki inavamia. Haivamiaki familia bongo bofu. Tutaisha. Tutaisha, tutamalizika. Mama e.
Hiyo ni kweli. Shuvyo haiko bulozi. Lakini shuvyo ni kitu kenye mtu alianza kuwa aligusa. Sasa vile si babiana, tuko babiana. Unaanza kuwa uliua mtu wa watu, unaanza kuwa ulitongoza mtoto wa watu ama ulipiga tate wa watu munjia, ndio vyote vinatukuta hivi.
Kwa kweli nasikia haya. Nasikia mpaka kutembea mpaka na mkatie. Yeah? Kila fasi inakuwa ni sie tu, tukizunguruka hivi ni sie tu tunaanza zika tu mai mwingine yote. Eh? Ndio mabinani gani tunakuwa nafanyiwa lakini. Wewe tunajipatisha haya vraiment mai dunia yetu. Familia yetu inaisha.
Kwa kweli mnaleta haya, mnaleta haya. Make quartier muzima na sasa mwepeke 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 mko na uwana. Simu mkudikonsole kwanza. Ah? Mwangalie siku ya kufaa ya kumaliza hii tatizo. Juu mwepeke kama mwangalie mziko mtaisha mwepeke mwepeke. Ah?
Hapana. Bazee washatembea na wanakuta haiko sie ndo tuko na uwana mfamie. Haiko shie. Mbo mfamie yetu hamna hata mlozi, hamna banzi, hamna nani. Lakini hii ni shuvyo. Uko nasikia? Hii ni shuvyo. Sasa inabidi tujiangalie na sie.
Mbona ni shida? Na kama tutakuwa makini, tutamalizika. Kila saa tutakuwa namalizika.
Bofu. Mi naona hii mgeni yenu inanishinda. Mi naona inanishinda kabisa. Nisie tu kufisha, nisie tu kufisha. Mi nilishafisha mara ngapi? Mi naona sasa vile mi naogopa, mi nitarudia tu kwetu Bukavu. Naona hata kabisa vinanishinda na vinaniogopesha.